Kweli. Antonio Atiso cheza pasi maridadi, Muderi Akbar, Muderi Akbar weka pasi pembeni kule kumtafuta kwenye njia, tuone hii, anaweka cross ndani kwa nafasi nzuri, weka ndani kule, bado ni Rayon Sports, bao la uongozi katika nusu fainali. Goalkeeper Majak Mawiti ana la kufanya, mashabiki wanalipuka kwa furaha, wanamuona Gor Mahia Kogalo huyu hapa, walisereleka vizuri sana. Water cross, bonge la cross linapigwa hapa, bonge la bao, alikwenda juu Antonio Atiso akaenda kumalizia mpira ule. Mudera Akbar walifanya lolote lile jambo, Jamus hakuwa na kitu, ameenda kung'oa kibendera kwa shangwe. Wanajaribu sasa kuingia katika nafasi Rayon Sports, nafasi nzuri kwa cheza vizuri kabisa defender ule Mohamed Kasira, weka ndani kule, bao la pili. Rayon Sports wanaitaka kuimaliza mechi mapema tu. Ibrahim Mansur anawanyanyua mashabiki wa Rayon Sports katika uwanja wa Pele Kigali, maeneo ya Nyamirambo hapa Kigali ni ya blue. Wanaiona Juba hii hapa, wanaona safari ya kurejea nyumbani na karibia. Ibrahim Mansur, tazama namna ambavyo wali drive movement nzuri, shambulizi la maana. Ibrahim amepresi mpira ule, what a strike, what a goal, maridadi kweli kweli, amescore kwa viwango vikubwa sana Ibrahim Mansur. Bao ni la pili, bao ni la pili. Moses Kasira yuko na boli, nafasi nyingine nzuri kwa Jamus. Oh! Diallo, Jamus wanapata bao. Ni moja kati ya timu ngumu sana katika michuano ya CECAFA Kagame Cup 2026. Wanashangazwa hapa. Dande Junior goalkeeper amenuna kweli kweli, mnuno wa mana. Alikimbia kwenye njia Diallo akakontrol mpira ule akauchop. What a goal! Super goal! Diallo, wow! Diallo, wow! Didi Nshuti angetapika nyongo pale. Diallo, bao la kwanza kwa Jamus Sports Club kutoka Juba, Sudani Kusini. Cheza mpira ndani kule, anajaribu kuweka mpira ndani, bao la maajabu! Ni maajabu usiku huu, hukuona bao likiingia, lakini namna ambavyo Tambwe Ngongo amefanya la tatu. Tazama mpira uliopigwa, alikontrola akaiminya nzuri sana hii, Ngongo Tambwe, wow, amechapa bakora ile imeingia kambani. Wanashangilia kama Jefte Bola Kitambala.